Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja kabla ya kutamatisha kanda hii. Sasa hivi tumebakisha masaa na sekunde kadhaa ili tukaweze kuvuka mwaka mpya wa 2025. Na watakia mwaka ambao uko na mafanikio na Mungu azidi kuwafungulia. Happy New Year 2025 in advance, ladies and gentlemen. Karibu katika Uchanganuzi ili nikufahamisha yale ambayo yanaendelea. Na sasa licha ya maandamano kuendelea humu nchini ili kufikisha mwisho na kushinikiza wale ambao wanateka nyara baadhi ya Wakenya wakomeshe nia ya kuwateka nyara, tunafahamishwa kwamba vijana wawili tena waliweza kutekwa nyara na hawajulikani waliko, kwa sababu kufikia sasa hivi wale ambao tunajua wametekwa nyara ni sita, vile familia zao zimeweza kueleza. Kabla niingie kwa undani, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, ama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama kanda hii ama katika channel hii ya Omokenya TV, naomba tu ukaweze kusubscribe. Ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please, please usisahau kutupea like ukipenda, thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp baada ya kumaliza kutazama, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Inadaiwa kwamba vijana wawili kutoka eneo la South B mjini Nairobi waliweza kutekwa nyara na hawajulikani waliko, na sababu zao kutekwa nyara hazijabainika wazi hadi sasa hivi. Kulingana na ripoti ambayo iliweza kuangaziwa na TV ama Citizen TV, ni kwamba mmoja wao alikuwa photographer ama mpiga picha na mwingine ni mwana bodaboda. Na vijana hao wawili, mmoja anaitwa Joseph Ombita na mwingine Magic Glory. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba tusikize hii ripoti ambayo iliweza kuangaziwa na televisheni ya Citizen.
Another day, another abduction in the capital. The horror which is so evidently clear in the helpless screams and shouts from the victims. This time, right in the heart of the capital. According to eyewitnesses, what appeared to be a quiet night turned horrific following the abduction of two young men, identified as Joseph Ombita and Majid Glory, in Nairobi South B Estate. A scene that they say was not only horrifying but beyond brutal. Now, the witnesses who spoke to Citizen TV on condition of anonymity, expressing their fear in what seems to be the new norm.
I saw it happening, I couldn't believe. And I wish I could help, but my voice only couldn't help. People were scared, watu wanachungulia, wanarudi ndani.
Tuko na uoga, tunaishi ni kama wanyonge. Yaani afadhali ukutane na mwizi kuliko askari. Ukikutana na askari uko na uoga kuliko mwizi. Mwizi utampatia pesa yake atakuacha. Askari anataka kushika na akusingizia vitu vingine. Vitu ambavyo hufanyangi. Wewe utapigia mama yako mzazi aje simu akwambie umeshikwa na robbery with violence. Kitu ambacho hujafanya.
But contrary to other abduction before this, witnesses say that the two did not have a significant presence online, and neither did they voice discontent with the current administration, further questioning the motive of the abductors.
He's a photographer. The other guy is a nduthi guy. So how is it coming in? How is it coming in? Is it a straight guy? All these guys know how watu wote wanaweza test. Ama nasema uongo, simseme pia nyinyi pia. Si uongo. He's a guy we know very well.
It is a script that is becoming increasingly familiar with a lot of Kenyans. For the two young men, we understand this is around the area that they were cuffed before being put in a Probox that was waiting outside.
Tulikuwa tunasikia manduru tu.
Alafu akaingiza kwa gari, mmoja alikimbia hivi akaenda. Sisi tulikuwa hapa hapa tu. Alafu akaingiza kwa gari hapo, tulikuwa nasikia mtu analia ni kama anapigwa. Wakamweka kwa gari, alafu akakuja hivi wakaenda hivi na gari.
Our efforts to get an official statement from the law enforcement agencies, both in Hazina Police Post and Industrial Area Police Station, on the whereabouts of the two bore no fruits.
Hivyo ndivyo hali ilivyo. Maana tunajua kufikia sasa vijana wale ambao wanadaiwa kutekwa nyara ni Bill Mwangi kutoka kaunti ile ya Embu, Steve Karingo Mbisi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Ronnie Kiplangat na Gideon Kibet alias Bull Kibet. Sasa hawa ni sita. Na vile umesikiza, kuna wengine wawili ambao walitekwa nyara katika eneo la South B mjini Nairobi. Ikumbukwe kuwa siku ya Alhamisi wiki jana, Rais William Ruto aliweza kutoa ahadi kwa Wakenya kwamba atafikisha ama atakomesha, atahakikisha kwamba atakomesha mambo ya utekaji nyara humu nchini. Tumsikize vile aliweza kutoa ahadi ambayo sasa hivi haijashughulikiwa vilivyo.
Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Hiyo sauti ni ya Rais William Ruto, aliweza kusema ya kwamba atahakikisha kwamba serikali yake itakomesha mambo ya utekaji nyara humu nchini. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini vijana hawa wanatekwa nyara? Kama hawa wawili hakuna sababu, kwa sababu vile umesikiza hiyo kanda ni kwamba mmoja wao ni wa bodaboda ama nduthi, vile hiyo ripoti imeweza kuangazia, na mwingine ni mpiga picha tu. Lakini na wale wa kwanza ambao sita waliweza kutekwa nyara wanadaiwa kusambaza picha ambazo zinamdhalilisha kiongozi wa nchi na kukemea ama kuonekana kukosoa serikali. Lakini hii ni nini ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya? Kwa sababu kila mmoja anapoamuka anadhania yeye atafanya shughuli zake kila siku ili apate cha kukula, lakini anapotoka wengine hawarudi. Na kulingana na ripoti ambayo iliweza kutolewa tangu mwezi wa sita, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wakiandamana kulalamikia finance bill ya 2024-2025, ni kwamba zaidi ya watu 82 hawajulikani wa aliko hadi sasa. Hii ni ishara tosha kwamba Kenya sasa hivi inataka maombi ndio suluhu halisi, kwa sababu yule ambaye anaendelea kuwateka nyara vijana wa Kenya ama wa Kenya kwa ujumla, siku moja ataanikwa wazi na Maulana akae katika kiti cha enzi, maana Mungu si kama binadamu, atakuweka wazi, maana kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Nimeona viongozi kutoka mrengo wa upinzani nao wameweza kukemea. Hata Stephen Kalonzo Musyoka jana aliweza kuzungumzia vyombo vya habari na akasema mambo ya utekaji nyara unastahili kufikishwa mwisho. Eugene Wamalwa wa DAP naye aliweza kukemea hayo yote. Tumeona makanisa wakisimama hapa na pale, madhehebu mbalimbali wakisema utekaji nyara ufikishwe mwisho. Ndio maana vijana wa Gen Z waliweza kuandamana kulalamikia utekaji nyara humu nchini. Na seneta wa kaunti ya Busia naye aliweza kutiwa mbaroni na waandamanaji wengine waliokuwa wakiandamana kule katika eneo la Aga Khan mjini Nairobi CBD. Na kaunti zingine zimeweza kutishia kwamba wataingia kwa maandamano ikiwa wale ambao wametekwa nyara hawataachiliwa huru. Na tumesikia wengine wawili walitekwa nyara kulingana na hiyo ripoti ya televisheni ya Citizen kwamba walipotiwa mbaroni ama walipotekwa nyara waliingizwa katika gari aina ya Probox na kupelekwa mahali pasipojulikana.
Tuombee taifa letu la Kenya, ladies and gentlemen, maana ni Mungu tu atatuokoa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza. Ikiwa unatazama for the first time, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. Just hit the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button. And remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.